Amini tu.
Mi kwa majina naitwa Esther Damian Mchunguzi.
Ndio.
Mtume, cha kwanza naomba unisamee.
Nini?
Nilikuwa sikuamini.
Na wewe ulikuwa uniamini?
Ndiyo.
Aha.
Lakini baada ya kujua haya madhabahu ya Inuka Uangaze amenitendea mambo mengi sana.
Mungu amekutendea nini kwa haraka?
Cha kwanza nilikuwa mlevi.
Wewe hapo.
Mimi hapa kwa miaka 9 nilikuwa natumia na bangi.
Kwa miaka mingapi? Ay. Haya, rudia. Ulikuwa mlevi, unavuta bangi.
Nilikuwa mlevi, navuta bangi kwa miaka 9 yote, mpaka ikasababisha niachane na mwanaume wangu wa kwanza, baba huyu mtoto.
Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Lakini alikuwa juu kama anatumia bangi, sema tu nilikuwa natumia bangi kwa kujificha.
Ndio.
Lakini pombe ndo lilisababisha nitoke kwake.
Aha.
Nikawa na maisha ya kuhangaika sana, nikatoka kwenye ramani.
Ndio.
Nikapoteza mpaka matumaini ya kuishi.
Aha.
Lakini kupitia mdogo wangu akawa anaijua hii madhabahu, akawa anainua picha yangu. Nikienda nyumbani ananiambia, dada, naomba utumie maji na mafuta, maji ya upako.
Maji ya upako. Nini kikatokea?
Baada ya kutumia mtume, nimefunguliwa, situmii tena.
Ah. Aha.
Na nilikuwa siolewi baada ya kutoka kwa huyu babake na huyu mtoto kwa miaka 7.
Aha.
Nilikuwa sijapata mwanaume wa kunioa, lakini baada ya kujua hii madhabahu nimefunguliwa na nimeolewa, nina mwanaume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Umefurahi?
Nimefurahi. Na kingine mtume, nilihangaika baada ya kumpata huyo mwanaume, nikahangaika kupata mtoto, natafuta mtoto anakosa, siwezi kupata ujauzito.
Ah.
Nikaenda kwa mganga wa kienyeji, nikakutana rafiki si sahihi.
Aha.
Akanipeleka kwa mganga wa kienyeji, akaniambia
Yaani wewe umefunguliwa kwenye upako, alafu kaenda kwa mganga kienyeji.
bado hapo bado.
Ah, kabla ya hapo. Okay.
Nilivyoenda akaniambia mganga, wewe una sijui jini linakusumbua, huwezi kuzaa la ukoo.
Ah. Aha. Aha.
Cha kufanya utafute yule mwanaume akupeleke nyumbani, umpeleke nyumbani kwenu, akatafute dawa, uje hapa naye ni waenda achimbe. Baada ya kuchimba maelekezo utapokea.
Nini kimetokea sasa?
Sikuweza kutumia na nilikataa. Nilipokataa nikaenda nyumbani, mdogo wangu nilipomuelezea ndo akaniambia, dada, huko si sahihi, kuna mtume Boniface Mwamposa.
Ndio.
Na mimi nikaanza hapo siamini, yani hata kikombe ambacho kilikuwa kinatumika yani amekiwekea maji ya Arise and Shine situmii.
Chochote.
Yani chochote kikombe hata sikitumii. Kwa sasa siamini, nilikuwa nimepigwa pepo baya. Lakini baada ya mdogo wangu akanikazania, nikaijua hii madhabahu, nikaamini. Baada ya kutendewa, nikatendewa. Sasa hivi mimi ni mjamzito tayari, nina mimba.
Tayari una mimba.
Nilivyo mwezi wa 4 kunywa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, nimepokea mtume
Ulikula mwili wa Kristo wapi?
nyumbani. Ni kwa nyumbani ndio nilichukua mkate na soda.
Nilipokuwa naongoza Dar es Salaam, ulichukua nini? Mkate gani? Ai.
Na mume wangu nimekuja naye hapa na mdogo wangu, ndio mume wangu, kipenzi changu, bebi wangu njoo, na mdogo wangu.
Umekuja naye? Mwambie baby njoo. Baby. Haya.
Mdogo wangu huyu hapa.
Mpenzi wako yuko hapa. Sasa huyu ndio akae hapa. Umefurahi kumwona mke wako yuko hapa?
Nimefurahi sana.
Nani amewatendea?
Mwenyezi Mungu.
Haleluya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwanamke huyu. Nakushukuru kwa ajili ya tumbo lake na mtoto aliye tumboni. Ninambariki. Giza halina nafasi. Neema ya Mungu iwe juu yako. Nakushukuru kwa ajili ya kijana huyu na familia yake. Natamka nuru, mkaongezeke na kuzidishwa in Jesus name. Nawe pokea kibali, nyota yako ikang'ae.